Expected to commence.
The motions.
Beg to give notice of the following motion.
The debate.
Will as many as that opinion say aye?
The statements.
A statement on an issue of general topical concern.
The petitions.
Order number 4, petitions.
Stay tuned to KBC Channel 1 and Radio Taifa for live proceedings from both houses of parliament from Tuesday to Thursday. Live, uncensored, unedited. KBC, your national broadcaster.
Nikifa kama leo, Kate hawezi kusahaulika.
You naughty girl. Just chunga asije akajua ukweli.
Hakika kabisa na yale ambayo unaniambia saizi.
Unadhani mimi naweza kudanganya kwa hilo?
Una hakika nikiingia akilini mwako sitaona lolote.
Ama kweli wewe ni damu yangu.
Kwani uko na tashwishi na hilo?
Alafu uonaje, hii nyumba yote itakuwa yetu.
Naona laana babangu ishakuingia wewe.
Naam, matumaini yangu kwamba hujambo popote unapoitazama runinga ya KBC hii leo, ikiwa ni siku ya Jumanne na ni siku ambayo wafanyikazi wote wa serikali ambao wanawania ama wananuia kuwania viti mbalimbali vya kisiasa katika uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwaka huu wanapaswa kuwa wamejiuzulu hii leo. Ni asubuhi ambayo baadhi ikiwemo waziri wa ugatuzi Charles Keter amekwisha jiuzulu na ni wengi tu tunatarajia kwamba watakuwa wanajiuzulu kadri siku hii inavyozidi kusonga mbele. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunaifuatilizia na tutakuwa tunakujuza katika taarifa hizi na pia za hapo baadaye. Mimi ni Zainab Said na kukaribisha katika Kurunzi Mashinani awamu ya saa 6. Katika lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Tuanze na taarifa kwamba wakazi wa eneo la Kajiado wanaishi kwa hofu kubwa kutokana na hatari ya kushambuliwa na wanyamapori katika muda wa wiki 2 zilizopita. Ndovu wamekuwa wakivamia eneo hilo na kusababisha hasara miongoni mwa wenyeji hao.
Kwa mujibu wa wakazi hao, ndovu wamekuwa wakiharibu mimea na pia kung'ang'ania maji na malisho na mifugo. Hali hii imetatiza elimu, kwani wanafunzi wamelazimika kufika shuleni wakiwa wamechelewa ili kukwepa ndovu hao.
Hii shamba ya watu nalima hapa Oloilepo yanamaliza, nasikia ng'ombe analia msituni, iko shida sana. Sasa watoto hawezi enda shule mapema, shauri hawezi toka njia, anaenda polepole, shauri hii mto iko na maji na shamba nasumbua sisi namna hiyo.
Na katika juhudi za kukwepa ndovu hao, wakazi hao wamekuwa wakijifungia makwao kuanzia jioni hadi alfajiri.
Tumemaliza hata mapema ndio watu waweze kwenda nyumbani mapema kwa sababu ya mambo ya ndovu. Ile sasa curfew tuko naye sio curfew ya COVID-19, ni curfew ya ndovu, sababu ndovu imekuwa shida sana kubwa.
Wito wa wakazi hao wa kuwataka maafisa wa shirika la kuhifadhi wanyamapori wa kuwahamisha ndovu hao umepuuzwa.
Ninahimiza KWS wetu waweze kufanya kazi ya kuchukua ndovu hizi wapeleke kwa park, kwa sababu wamekuwa wengi sana.
Jacqueline Macharia, Kurunzi Mashinani.
Na mbali na hayo ni kwamba tabibu mmoja wa watoto mwenye umri wa miaka 50 anayefanya kazi nchini Marekani ametoa wito wa ushirikiano kati ya vitengo vya usalama, makasisi na wakazi wa Nakuru kufadhili kituo chake cha kurekebisha watoto walio na uraibu wa pombe. Virginia Mwaura aliyegeuza nyumba yake ili kuwa nyumba ya vyumba 4 kuwa kituo cha kurekebisha tabia, lakini gharama ya kuwashughulikia au kuendeleza kazi hiyo imekuwa ya juu. Tizama.
Hapa ni kaunti ya Nakuru.
Pia kuna what we call intergroup.
Uhamasisho dhidi ya utumizi wa dawa za kulevya unaendelea katika nyumba hii kijijini Jawatho.
Kwambia
Jengo hili linapaswa kuwa nyumba ya tabibu wa watoto Virginia Mwaura, ila unywaji pombe haramu umetishia afya ya watu wengi katika kijiji hicho, ambapo wengi wao ni masahibu wake, ndiposa akaamua kuchukua hatua hiyo kuanzisha kituo hicho.
And I'll continue doing it over and over again. I will open more properties in Njoro.
Kituo hicho kilichoko kitovuni mwa kijiji hicho kinaweza hifadhi watu 14 kwa kipindi cha muda wa miezi 6 kulingana na viwango vyao vya uraibu, ushirikiano na hali ya afya. Mpango huo utawasaidia watu hao kupata ujuzi wa useremala, ususi, masala ya urembo miongoni mwa mengine.
We will be saving something for them for the head start. If we can help our people to exit in a career that they will benefit, it will be very wonderful instead of exiting them to the community and they go back to drinking.
Nitakuwa mmoja wa ku-advocate juu ya hii facility.
Alisema ushirikiano wake na vyuo vya mafunzo vya Njoro, Nakuru na Dundori unalenga kuwasaidia watu 50 ambao watapata ujuzi katika sekta mbalimbali na pia watashauriwa dhidi ya kutumia dawa za kulevya.
We have nurses, we have doctors, we have clinical officers, we have registered nurse, we have our caregivers.
Hiyo pombe ni ugonjwa, na wakati tutaleta hivi vijana hapa wataponya hiyo ugonjwa.
Tabibu huyo ametoa wito kwa wahisani wema kumsaidia kukomeza uraibu wa pombe katika kijiji hicho. Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.
Na tukiondoka kaunti ya Nakuru kuhusiana na taarifa hiyo ya kuwapa watoto mafunzo ama kujaribu kuwaondoa katika uraibu wa pombe, tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari mwenza Juni Karisa anafuatilia ziara ya rais eneo hilo, ambapo hii leo anatarajiwa kufungua kituo cha kutibu maradhi ya saratani katika hospitali ya Coast General. Kwa hivyo ni Rais Uhuru Kenyatta ambaye amekuwa huko tangu jana. Kumbuka alizindua mpango wa UHC na pia mpango ule wa bima ya kitaifa ya matibabu NHIF. Kwa hivyo nitampisha mwenzangu Juni Karisa, kama unanipata Juni tu. Kwanza hujambo, na tueleze tu kufikia sasa ni yapi ambayo sisi hapa Nairobi hatuyafahamu kuhusiana na ziara hiyo ya rais kaunti ya Mombasa.
Na tupo katika hospitali kuu ya Pwani Coast General, ambapo hii leo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa madakika tu kwa sasa atakuwa anaingia katika uga huu ambapo atakuwa anafungua rasmi kituo cha saratani ambacho kitaweza kusaidia wakazi wengi ambao wamekuwa wakilalamika, wamekuwa wakipitia changamoto ikifuatia ikija mambo ya kukabiliana na ugonjwa huu wa saratani. Ugonjwa huu umekuwa ukiua watu wengi, unakadiriwa kwamba ndio watatu hapa katika nchi ya Kenya kuua watu, na hii leo hichi kituo hichi kitaweza kubadilisha maisha ya wengi. Hapo awali hospitali hii ilikuwa inawapeleka wagonjwa wanaougua ugonjwa huu katika hospitali kuu ya Kenyatta kwa sababu hawakuwa na vifaa vinavyostahili kuweza kuwahudumia wale wanaougua na ugonjwa huu, lakini hii leo historia imeandikwa upya na kituo hiki kitaweza kuangalia wagonjwa ipatao 6,500 katika eneo hili la Pwani. Na kufikia sasa Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anawadia tu akiweza kusubiriwa na gavana kaunti hii, Gavana Hassan Ali Joho, akiwa na viongozi kadha wa kadha ikiwemo mbunge wa eneo hili Abdul Swamad Sharif Nasir, kuko na mbunge wa Jomvu, mbunge wa Likoni na mabunge tu wengi wa kutoka eneo la Pwani. Tumekuwa tukiongea nao kuanzia saa 4 hivi na wakieleza kwamba wengi wao wamekuwa wakitoa pesa sana kwa baadhi ya wapigaji wa kura wao ili kuona kwamba wanaweza kutoa pesa za matibabu kwa wakazi wengi, lakini kwa sasa historia hii itawezesha wakazi wengi waweze kuja hapa katika hospitali kuu ya Coast General ili kuona watapata matibabu. Na matibabu haya Sio tu yatakuwa bure kwa wakazi wote ambao wanakuja hapa katika kituo cha Coast General. Ukiwa tu na kadi yako ya NHIF unaweza ingia mahali hapa na ukapata matibabu bure bilashi, ambapo hii itaweza kuwasaidia sana wagonjwa wengi ambao wamekuwa wakitatizika sana ili kuelekea Nairobi kutafuta mahali pa kuishi, kufanya michango. Ukiangalia kwa mitandao ya WhatsApp, wengi wamekuwa wakichangisha tu hapa na pale ili kuona kwamba wagonjwa wao wameweza kupona. Lakini hii leo Rais Uhuru Kenyatta anawaeleza kwamba unaweza kuja katika hospitali ya Coast General ukiwa na kadi yako ya NHIF na ukapata matibabu bure bilashi. Na tutakuwa tunakuletea tu matangazo hayo kadri Rais Uhuru Kenyatta anaposhuka katika hospitali hii ya Makadara ama ya Coast General, ambapo atakuwa anafungua rasmi kituo hichi cha kuweza kutibu saratani, na tutakuwa tunakuletea matokeo hayo moja kwa moja hapa katika KBC Channel 1 na kupitia mitandao yetu ya jamii. Lakini kwa sasa Zainab, na kurudisha kwako tukimsubiria Rais Uhuru Kenyatta kuweza kufika mahali hapa.
Shukran sana Juni Karis ambaye yuko katika hospitali ya Coast General pale Mombasa, anafuatilia hafla hiyo ambapo Rais Uhuru Kenyatta hii leo anatarajiwa kufungua kituo cha kutibu ugonjwa wa saratani. Kumbuka ni ugonjwa ambao unazidi kuhangaisha Wakenya, ikikadiriwa kwamba Wakenya 30,000 hufariki kila siku kutokana na kila mwaka kutokana na maradhi hayo, wengi wakilazimika kubakia katika uchochole pindi mmoja wao ama familia mmoja wa familia wanapopatwa na maradhi hayo katika kutafuta matibabu katika nchi za nje ikiwemo India. Kwa hivyo ni taarifa ambayo tutakuwa tunaifuatilia kutoka kaunti hiyo ya Mombasa, na tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu za hapo awali ama hapo mbeleni. Mtazamaji, tusonge mbele na tuangazie taarifa nyingine tofauti kabisa na hayo ambayo yanatendeka katika kaunti ya Mombasa, ambapo baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM katika kaunti ya Kakamega wanapania kuwashawishi wawaniaji nyadhifa mbalimbali za kisiasa kujiunga na chama hicho, wakisema mchujo wa chama hicho utakuwa huru na haki. Kadhalika wamepuuzilia mbali dhana kuwa kiongozi wa chama hicho Bwana Raila Odinga anadhaminiwa na serikali, wakisema hiyo ni propaganda.
Viongozi hao walisema wanadhamiria kubuni umoja miongoni mwa wawaniaji mbalimbali ili kuepusha migawanyiko inayosababishwa na mchujo wa vyama.
Raila Amolo Odinga ni project ya wananchi. Nyinyi ndio mmeamua na tutaidhinisha tukiwa na NTC, yeye ndio wa presidential candidate.
Walisema wanalenga kutoa uhamasisho kwa wawaniaji hao kuhusu sheria za kanuni za chama cha ODM.
And if we have evidence of any aspirants engaging in violence, we have the power as NEB to step you aside and say you can step aside. So we ask all of you, please campaign, ombeni kura kwa wananchi kwa unyenyekevu. It is the wananchi's right to be represented. It's not your right to be elected.
Huko Busia, baadhi ya viongozi wa chama hicho wanamlaumu gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya kwa kuvuruga siasa za kaunti hiyo kwa madai kwamba chama cha ODM kinakadiria kumuidhinisha aliyekuwa mbunge wa Funyula Paul Otuoma kuwania ugavana wa kaunti hiyo.
Wacha tupegwe hiyo kitu, tuchague hapa wenye tunataka. Kama mama wetu atashinda, pia sisi tutakubali. Kama tutashindwa, tutakubali tumeshindwa.
Wacha wenyewe sisi wakaaji wa Busia tukae chini tujue huyu kiongozi anatosha. Yule kiongozi katika sera zake tumeziona hawezi. Lakini mambo ya watu wachache kukaa chini na kutuamulia, na ndiposa tunasema Busia hatutaki.
Waliapa kwamba hawatakubali kushurutishwa kumuunga mkono kiongozi wasiyemtaka.
Hatutapeana mtu direct ticket. Otuoma ni mwanaume, akuje kwa ground wakutane na mama Mutua tupate kiongozi.
Bwana Oparanya awache shughuli za Busia ziendeshwe na wakaaji wa Busia. Maneno ya kutuchagulia hiyo hatutaki.
Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.
Haya, na kudhibiti uraibu wa mihadarati na utovu wa nidhamu shuleni ni njia mwafaka ya kuimarisha matokeo ya mitihani. Mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu kanda ya Nyanza, Stephen Njaga, amewahimiza wazazi kuwa kwenye mstari wa mbele kuwashauri watoto wao kuhusu athari za dawa za kulevya kwenye matokeo ya mitihani yao. Tizama.
Akiongea wakati wa mkutano wa wadau wa shule katika eneo la Suna, Njaga alisema ipo haja ya kuhamasisha wanafunzi kuhusu athari za dawa za kulevya kwa miili yao. Alisema matumizi ya dawa za kulevya yameongezeka pakubwa katika miaka ya hivi punde na ipo haja ya kuimarisha harakati za kukabiliana na uovu huo shuleni.
Yes, it has improved from 2.1, 2.4, 2.9 in 2017 to now the last results which was released, it is 4.1. Our target is that the sub-county should have a mean of 6 coming this year.
Mbunge wa Suna Magharibi Peter Masara alisisitiza haja ya kutathmini matokeo ya mitihani na kuangazia vizingiti vilivyoko na njia ya kukabiliana navyo.
The issues of drugs have increased compared to the previous years when most of us went to school. And therefore, what we need to do is that we must give it a concerted effort to sensitize our learners about the availability of that menace, so that once they have information, it now becomes easier for them to make the right decisions.
Alisema ni kupitia hatua hizo ambapo wadau wanaweza kubuni mbinu za kuwasaidia wanafunzi kuboresha maisha yao. Katibu mkuu wa tawi la Migori la chama cha walimu wa shule za upili na vyuo, Orwa Jasolo, alisema walimu wanapaswa kupewa ujuzi na vifaa mwafaka ili kuwasaidia wanafunzi kuafikia malengo yao.
Of course, we have very many challenges, including those of teacher shortages, physical facilities, and so on. And remember, Suna West is a very new constituency, only 5 years old. And therefore, even that 6, we can even go beyond that if we get the right tools and the people that implement these things on the ground. And with this kind of support, I don't see 6 being very high. We will be able to manage it.
Beatrice Gatonye Ngetich, Kurunzi.
Tuelekee katika kaunti ya Mandera ambapo serikali ya kaunti hiyo imezindua awamu ya tatu ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Kaunti hiyo imerekodi viwango vya chini vya watu wanaojitokeza kupata chanjo kutokana na hali ya kiangazi. Wafugaji wa kuhamahama wamehama makwao kutafuta maji na malisho. Kaunti ya Mandera sasa inatoa chanjo kamili ama imetoa chanjo kamili kwa asilimia 7.5 ya idadi ya watu katika kaunti hiyo.
Kaunti ya Mandera ni miongoni mwa kaunti ambazo zimenakili idadi ndogo ya watu waliojitokeza kupata chanjo dhidi ya COVID-19 tangu shughuli hiyo ilipoanzishwa, huku asilimia 7.5 pekee ya watu wakijitokeza kupata chanjo hiyo. Kaunti hiyo imeratibishwa kuwa ya 45 kulingana na idadi ya watu waliopata chanjo hiyo miongoni mwa kaunti 47, huku watu 25,588 pekee wakipata chanjo hiyo vikamilifu dhidi ya watu 341,857 waliolengwa. Ni kutokana na sababu hii ndiposa kaunti hiyo imeanzisha awamu ya tatu ya utoaji chanjo ya COVID-19. Kwa mujibu wa waziri wa afya katika kaunti hiyo Mohamud Adan, idadi ndogo ya watu wanajitokeza kupata chanjo hiyo imehusishwa na mtazamo mbaya kuhusu chanjo ya COVID-19 pamoja na hali ya kiangazi ambayo imewasababisha wafugaji kuhama makwao kutafuta maji na malisho ya mifugo.
But in our situation in Mandera County, we also have attendant issues like drought, which is now affecting the pastoral communities, and people have migrated out of the county to go and look for pastures. And so they are struggling with livestock. The other reason is the general illiteracy level of the population and the vastness of the county.
Mohamud akisisitiza haja ya wakazi wa kaunti hiyo kupata chanjo hiyo kujikinga dhidi ya ugonjwa huo, hususan wakati wa kipindi cha uchaguzi mkuu ambapo hukumbwa na shughuli nyingi.
There is expected mass movement of people from one place to another, and particularly from urban to rural areas, for people to come and vote, do campaigns and vote. This increases the risk of transmission of COVID-19, particularly to unvaccinated populations of our county.
Kwa hivyo sisi tumekubaliana katika kaunti kwamba hakuna mwananchi ambaye atakuwa tu anasurura na kutengamana na sisi Bila kupata chanjo. So it is a must ukitaka service ya serikali kwamba lazima ukuwe umechanjwa. Kwa sababu kwa nini tukukubalia wewe ukuje kukaa na sisi, kushirikiana na sisi, na wewe hujajikinga?
Kaunti zilizoko kaskazini ya Kenya bado zimesalia nyuma kwa masuala ya chanjo dhidi ya COVID-19, huku kaunti ya Wajir ikivuta mkia kwa asilimia 6.9 ya idadi ya watu waliopata chanjo kamili. Kaunti ya Marsabit imetoa chanjo kwa asilimia 8.3 ya idadi ya watu, huku kaunti ya Garissa ikitoa chanjo kamili kwa asilimia 9.3 ya idadi ya watu. Wakati huo huo, wakazi wa Chesikaki katika eneo la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa chanjo dhidi ya COVID-19.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mandera kuhusiana na chanjo ama utoaji wa chanjo ya COVID-19 ambapo linaendelea katika awamu ya tatu eneo hilo, tunaachana inatukamilishia makala ya Kurunzi Mashinani hii leo. Lakini mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewasili katika hospitali ya Coast General katika kaunti ya Mombasa. Kumbuka kama tulivyokuwa tumekutajia pale awali, anatarajiwa kufungua kituo cha kutibu ugonjwa wa saratani katika hospitali hiyo. Kwa hivyo ameshawasili katika eneo hilo na zoezi hilo ama hafla hiyo inatarajiwa kuanza rasmi katika hospitali hiyo ya Coast General huko Mombasa. Kutoka hapa mimi sina la ziada mtazamaji, niruhusu nikuage, nasema shukrani sana kwa muda wako. Tunakusihi uzidi kufuatilia matangazo yetu ikiwemo kipindi ambacho kinakujia hewani cha Tamrini. Mimi ni Zainab Said, katika lugha ya ishara amekuwa ni Lensa Odingo.
Asante sana Mheshimiwa Rais ataweza kupanda mti wa kumbukumbu. Nitamwalika Bwana Andrew Soi ambaye ni Regional Head of Conservancy ili aweze kumwelekeza Mheshimiwa Rais. Bwana Soi.
President Uhuru Kenyatta has just arrived at the Coast General Teaching and Provision Hospital, where today is a monumentous day where he will be launching the Coast Regional Cancer Treatment Center, aimed to treat 6,500 patients who seek the facility annually. And right now he has been received by the Mombasa Governor Hassan Ali Joho, amongst many local leaders led by Area Member of Parliament, Mvita Member of Parliament Abdul Swamad Sharif Nasir. He is proceeding inside the Coast Regional Treatment Center just to be familiarized with what exactly is involved inside. One thing to note is that this cancer treatment center comes at a time where the region desperately needs it. Each year, 400 patients are referred to the Kenyatta National Hospital to seek radiotherapy treatment.
But this treatment has been equipped so that it can provide a full spectrum of treatment, of the cancer treatment for the residents of Mombasa as well as the region. And this is a significant day. Another important and valuable input that this center brings is, of course, the free medical care. Once registered under the NHIF, cancer patients can get treatment once they seek help at the facility. Right there, President Uhuru Kenyatta just officially launching the Cancer Treatment Center. This center has been equipped with the necessary radiotherapy equipment to ensure that patients are not referred to other centers. It is the second center from the Kenyatta University Center that has this facility. This is in line with his Big Four agenda to ensure that universal health coverage is right at your doorstep. So now the residents of this area or the country can come to the Coast General Provisional Hospital and get treatment without flying out into the country. This is the third leading, cancer is the third leading cause of death in the country, and it is here that many families battle so much financial constraint when it comes to the cost of treatment. Imagine a patient going to Nairobi looking for accommodation, for food, and for a stay period until her treatment or his treatment is over. It costs a lot, but right now the journey has been lessened. You don't have to go outside the country to seek medical treatment for cancer. You can walk right into the Coast General Provision Hospital and get the necessary treatment. This is in line with the President's Big Four agenda to ascertain to Kenyans that he can deliver health care right at your doorstep. So this is a significant occasion for the region. The center sees about 6,500 cases each year. 400 of those are referred to Nairobi, but this will cause a turnaround. And from the establishment of this center, the CEO says that he is anticipating that the center will accommodate twice the number of patients that they see annually. So each year, this facility will be able to accommodate 12,000 patients upon its commissioning today. President Uhuru Kenyatta is here. He is accompanied by the Health Cabinet Secretary, Dr. Mutahi Kagwe, Senator Mutahi Kagwe rather. He's also accompanied by the Governor, Hassan Joho, Mvita Member of Parliament Abdulswamad Sharif Nassir, Jomvu Member of Parliament Badi Twalib, Likoni Member of Parliament Mishi Mboko, among a host of other leaders who are here to witness this journey beginning. This is a very emotional center for the governor, who has made sure that it has come to light. During the Cancer Day on Friday last week, the governor talked about how this